7 mwezi wa 12 mwaka 2020, ambapo tumekuandalia taarifa nyingi tu zikiwemo mjadala unaoendelea katika bunge la Senate kuhusu mswada wa kutaka kumng'atua mamlakani gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko. Tuko tunakuletea mjadala huo baada ya muda usiokuwa mchache, lakini kwanza mtazamaji, tupate vidokezo.
Ni kufa kupona kwa gavana wa Nairobi Mike Sonko akijitetea kwenye kikao cha Seneti. Julius Wambua hatimaye yuko huru baada ya miaka 10 gerezani kwa kosa ambalo hakutenda. Na Rais Uhuru Kenyatta azindua idara ya kitaifa ya huduma za angani ambayo italainisha safari za ndege humo nchini.
Na mtazamaji, sasa karibu tuweze kukujuza taarifa hizo kwa ukamilifu. Jina langu ni Sarafina Robi, mwenzangu wa ishara ni Lucy Mwaura. Kama nilivyokuwa nimekujuza, kumbuka unaweza kufuatilia mjadala huo pia kwenye kituo chetu cha KBC Signet kutaka kujua jinsi mswada huo unavyoendelea pale kwenye bunge la Senate. Tukiendelea mtazamaji, ni kuwa shughuli za dharura uchukuzi wa angani zimepigwa jeki kufuatia mambo ama uzinduzi wa idara ya kitaifa ya huduma za angani inayoshirikisha taasisi mbalimbali za serikali. Kitengo hicho kilichozinduliwa na Rais Uhuru Kenyatta kinatarajiwa kushirikisha huduma mbalimbali za angani humo nchini. Kitengo hicho kina ndege 36 na maafisa 273.
Rais anapoyafungua maandishi
Kitengo hicho kilicho katika Wizara ya Ulinzi kinawajumuisha maafisa kutoka Idara ya Anga ya Huduma ya Polisi, KWS, Kampuni ya Usambazaji Umeme nchini na Huduma ya Misitu.
This brings together a pool of air assets totaling 36 aircraft, helicopters and gyrocopters, which we have just seen, manned by 273 well-trained and motivated personnel.
Kinatarajiwa kuimarisha huduma za safari za anga humu nchini.
This reform initiative was necessitated by the compelling need to foster effectiveness in the management of the national aviation assets with a view to optimize on safety, efficiency, and improved availability of aircraft.
Rais Uhuru Kenyatta aliyekuwa akizindua kitengo hicho katika uwanja wa ndege wa Wilson jijini Nairobi alisema ujuzi kutoka kwa maafisa wa kijeshi na wa taasisi zingine za serikali ni wa umuhimu mkubwa kwa idara hiyo kwa sababu utaisaidia kuleta mapato mbali na kuhakikisha usalama katika safari za angani kote nchini na katika kanda hii.
The capabilities and wealth of experience within the National Airspace Department will not only benefit government, but by providing aircraft and equipment maintenance services to private sector air operators, the National Airspace Department will promote aviation safety and reliability across Kenya and the region, and with the added benefit of generating revenue to supplement public funding.
Kenyatta alisema kuimarishwa kwa usimamizi wa rasilimali za shughuli za angani ya nchi hii kunakusudiwa kukabiliana na changamoto za awali kama vile kutokarabatiwa vyema kwa vifaa vya safari za angani, hasa ndege, jambo ambalo limechangia mkasa ambayo imesababisha vifo vya Wakenya.
There shall be pyrotechnics
Wakati huo huo, rais amezindua huduma ya kitaifa ya usalama wa mawasiliano ya simu itakayowezesha taasisi mbalimbali za serikali kubadilishana habari. Rais Kenyatta alisema mfumo bora utarahisisha ubadilishanaji habari kati ya taasisi mbalimbali za serikali katika viwango mbalimbali.
Work done by these agencies in carrying out their constitutional mandate of protecting us against both internal and external threats, and the security agencies have continuously protected Kenya's sovereignty and territorial integrity, our people, their rights, freedoms, property, peace, stability, and prosperity. And we continue to thank all of you for the great work that you continue to do.
Jackie Wambiru, Darubini ya Channel 1.
Na mtazamaji, kando na hayo, sasa tuangazie masuala ya afya ambapo wahudumu wa afya 32 wameaga dunia kutokana na ugonjwa wa COVID-19, ilhali wengine 2970 wameambukizwa ugonjwa huo tangu ulipozuka humo nchini mwezi Machi mwaka huu. Hayo ni kulingana na takwimu za hivi punde kutoka Wizara ya Afya. Aidha, Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amethibitishwa kuambukizwa virusi vya korona na kulazimu viongozi wengi barani Ulaya waliotangamana naye kujitenga.
Kiwango cha vifo vilivyotokana na COVID-19 miongoni mwa wahudumu wa afya ni asilimia 1.1. Miongoni mwa wahudumu wa afya 2970 walioambukizwa ugonjwa huo, 1509 ni wanaume, ilhali 1461 ni wanawake. Na huku wahudumu hao wakikabiliwa na tishio la kuambukizwa virusi hivyo hatari, watu 552 zaidi wamethibitishwa kuambukizwa virusi vya korona miongoni mwa watu 7013 waliopimwa. Idadi hiyo ni asilimia 7.9 ya kiwango cha maambukizi. Idadi kamili ya maambukizi kufikia sasa ni watu 93,405. Wagonjwa wanne zaidi wameaga dunia kutokana na virusi vya korona na kufikisha 1618 waliofariki. Wagonjwa 843 wa COVID-19 kwa sasa wamelazwa hospitalini, ilhali wengine 6,090 wanahudumiwa nyumbani. 49 kati ya waliolazwa wamo katika chumba cha wagonjwa mahututi, huku 10 wakiwa katika chumba cha tahadhari. Huku hayo yakiafikiwa, Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ameambukizwa ugonjwa wa COVID-19. Rais huyo mwenye umri wa miaka 42 alipimwa baada ya kudhihirisha dalili za ugonjwa huo na sasa atasalia kutengwa kwa siku kadhaa. Hata hivyo, duru zimearifu kuwa ataendelea na shughuli za kikazi kama rais. Mkuu wa Baraza la Muungano wa Bara Europa Charles Michel na Waziri Mkuu wa Uhispania Pedro Sanchez ni miongoni mwa viongozi waliotakiwa kujitenga. Mkewe Rais wa Ufaransa Brigitte Macron aliye na miaka 67 amejitenga japo hajaonyesha dalili za ugonjwa huo. Ufaransa imepania kuanza mpango wa utoaji chanjo ya virusi vya korona kwa raia wake kuanzia Disemba tarehe 27. Nancy Okware, Darubini ya Channel 1.
Na mtazamaji, tukisalia kwenye masuala ya afya ni kuwa Waziri wa Afya Mutahi Kagwe ameteua jopo la washikadau kutathmini utendakazi wa vifaa vya afya vilivyotolewa kwa serikali za kaunti na serikali kuu. Jopo kazi hilo linatarajiwa, miongoni mwa majukumu mengine, kubaini changamoto ambazo zimeathiri utekelezwaji wa mpango wa matumizi ya vifaa hivyo na kupendekeza mbinu za kuimarisha huduma na kushughulikia masuala mengine yatakayowezesha utekelezwaji kikamilifu wa mpango huo. Kubuniwa kwa jopo kazi hilo kukijiri wakati tetesi zimesheheni kuhusu serikali ikijaribu kumaliza mgomo wa wahudumu wa afya. Waziri wa Leba Simon Chelugui leo aliandaa kikao na washikadau kujadili mbinu za kumaliza mgomo unaoendelea wa wahudumu wa afya ule ulioitishwa na madaktari. Na kwa taarifa inayoendelea ni kuwa gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko amekabiliwa na wakati mgumu katika bunge la Senate kujitetea dhidi ya madai ya matumizi mabaya ya mamlaka, ikiwa ni pamoja na madai kwamba kulikuwa na ubadhirifu wa matumizi ya shilingi milioni 278.5 ambazo zilitengewa kaunti hiyo. Mawakili wa bunge la kaunti wakiongozwa na Ndegwa Njiru walimtaka Sonko kujibu kuhusu malipo ya mamilioni ya pesa yaliyotolewa siku moja kwa mawakili maarufu na magavana ama na gavana huyo. Baadaye iliibuka kuwa mawakili Cecil Miller na Kwanga Mboya walilipwa shilingi milioni 83 na 80 mtawalia kutoka akaunti za kaunti pasipo maelezo kamili kuhusu malipo hayo.
Remain as guilty as the report states. And therefore, the question of whether or not we have substantiated ground number 1C, 1E of the motion as tabled and passed by the County Assembly can no longer be a matter of debate. The other ground that I just mentioned in passing is ground number 1J, Madam Speaker, which was to the effect Again, touching on the Dandora Stadium, I don't need to repeat that, Madam Speaker. I'll rely on the same report that had indicated that indeed there was a contravention of the laws of this country. The other ground that I'll invite the members' attention is ground number 2A of the grounds, and which was to the effect, Madam Speaker, that there was a lot of intimidation, harassment, and molestation of officers of the county executive of Nairobi County. Madam Speaker, you shall recall that one Janet Ouko testified before this house, and her evidence was not only moving, but indeed embarrassing. That is the situation that the county official.
Na mtazamaji, tutaendelea kukuletea mjadala huu unaoendelea katika bunge la Senate. Kumbuka pia unaweza kufuatilia taarifa zetu kwenye mitandao ya kijamii pale Facebook na Twitter @KBC Channel 1 na @Sarafin_Robi, na pale Facebook kwenye ukurasa wa KBC naona wengi tu mnafuatilia, akiwemo Nyamohanga Diki Nyamohanga, The Semerian Queen, Githere Waniruita, Peter Jura, Ishmael Shah Jihad, Peterson Gishina, Augustine Mwongela, Rafael Wero na watu wengi tu ambao mnasema mnafuatilia taarifa zetu. Mtazamaji, tunachukua mapumziko mafupi sana, tunarejea na taarifa zaidi, usiende mbali.
When the world changed, it made us go back to the simple joys and love the little things even more, like serving up your best, eating together, and sharing more. Now, oh, we'll take nothing for granted and always remember to taste the simple joys. Enjoy the magic of Christmas with Coca-Cola.
Haya! Mtumishi! Ni wewe?
Ni mimi.
Ulitoa wapi pikipiki?
Mlidhani sitaomoka?
Ni yako.
Hii nduthi ni yangu. Niliwahi pale Quickbit.
Quickbit?
Quickbit imekuja kusaidia wananchi kama sisi. Nilinunua 399 shillings juu nilikuwa the lowest unique bidder.
399 shillings.
Quickbit shilingi moja unaweza nunua fridge. Shilingi 2 unaweza nunua microwave. Shilingi 5 unaweza nunua hata gari.
So tupeleke huko hata
Mtu aendi huko.
Jiunga na Quickbid ni rahisi. Enda kwenye M-Pesa, bonyeza Paybill kisha weka business number 4032353. Kwenye account weka kodi ya bidhaa unayotaka na bid yako ya chini zaidi. Kwa mfano TV 16, kisha weka shilingi 20 tu kama idadi yako. Weka bid yako pia kwenye www.quickbid.co.ke. Kumbuka, bid ya chini zaidi ya kipekee ndiyo hununua. Quickbid, bidhaa bora kwa bei ya chini.
Na mtazamaji, ikiwa ndio umefungulia runinga yako, unatazama Darubini ya Channel 1. Tukiendelea ni kuwa kampuni zinataka zipewe afueni ya mwaka mmoja kabla ya sheria mpya iliyopendekezwa kuhusu ushuru kutekelezwa ili kutoa nafasi kwa uchunguzi zaidi. Akiwasilisha maoni yake kwa kamati ya bunge kuhusu fedha na mipango ya kitaifa, mwenyekiti wa shirikisho la kampuni za kutengeneza dawa Rohin Vora alisema nyongeza yoyote ya ushuru katika muda mfupi ujao huenda ikatatiza juhudi za kampuni za kutengeneza vifaa vya kujikinga na maambukizi na chanjo ya COVID-19.
Zinaitaka serikali isitishe utekelezaji wa sheria ya viwango vipya vya ushuru ambayo itazifanya hata kampuni zinazopata hasara kulipa ushuru wa kampuni wa 1% ya viwango vyao vya uzalishaji. Wadau wa sekta ya kibinafsi wanataka ushuru huo utozwe kampuni ambazo zimepata hasara kwa kipindi cha miaka 3 iliyopita.
At the heart of it, the problem with minimum tax and the construction of minimum tax, at the heart of it, it is not a tax on income. Income is gains or profits that you make. At the heart of it, it is just a levy on your top amount.
Which is then masquerading as an income tax. And that's where the problems then start.
Kampuni zinazoendesha biashara zao kupitia kwa mitandao zimepinga pendekezo hilo, zikisema hazipasi kutozwa ushuru huo kwa sababu zinahitaji likizo ya angalau miaka 12 na nyongeza zozote za ushuru zitaathiri biashara zao.
Sector that we need to be keen on. It is a sector that is going to create a lot of employment opportunities. Earlier on, we were also talking about what alternative solutions can we give to government. We believe that this is a sector that it works very closely with government because it has quite a number of SMEs.
KEPSA inasema ushuru huo utarudisha nyuma hatua ambazo zimepigwa katika kulegeza masharti ya kufanya biashara humu nchini na hatimaye kuwafukuza wawekezaji.
Want to drive more businesses out of the market, and we don't want to discourage new ones who want to come in, because in effect what that will do is the few remaining businesses will continue being overtaxed to fill the gap that the government is currently experiencing. So in summary, our proposal would be we look at alternative ways, perhaps more efficient revenue collection to bridge the gap.
Nao watengenezaji dawa wanasema nyongeza zozote za ushuru zitaathiri utengenezaji wa vifaa vya kujikinga dhidi ya maambukizi kwa Wakenya, kwa sababu viwanda vingi katika sekta hiyo vitatatizwa na gharama za juu za utengenezaji bidhaa.
And keep medicines and vaccines at zero rated. So all medicaments and vaccines of HS code 3003 and 3004, we are recommending them to be moved back to the zero rating status.
Hata hivyo, wabunge kadhaa wametoa wito wa utozaji ushuru sawa baada ya baadhi ya wadau kupendekeza sekta fulani muhimu na biashara ndogondogo na za kadri zisitozwe ushuru huo unaopendekezwa.
Which are the players that where should we apply this minimum tax? Because all of you are presenting that you should be exempted, and of course you are giving certain peculiar reasons. So where should we apply this minimum tax?
Bunge limehimizwa kutunga sheria bora za biashara ili kuimarisha shughuli za kiuchumi humu nchini.
Na mtazamaji, na sasa karibu kwa hizi za spoti. Vuta ni kuvute baina ya kilabu cha Zoo Kericho na shirikisho la soka humo nchini FKF huenda ikapata suluhu kwa sababu kesi baina ya pande hizo mbili inatarajiwa kusikizwa na jopo la kutatua mizozo michezoni kwa mara ya kwanza tarehe 22 mwezi huu. Zoo Kericho imewasilisha malalamishi kwa jopo hilo baada ya shirikisho la FKF kuizuia kucheza katika msimu mpya wa mwaka 2020 mwaka 2021 wa ligi kuu ya soka humo nchini kwa sababu ya kukataa kutia saini mkataba unaoipa kampuni ya Star Times haki miliki za kuonyesha moja kwa moja mechi za timu hiyo. Zoo ilikuwa miongoni mwa timu nne zilizokosa kutia saini mkataba huo, zingine zikiwa Gor Mahia, Mathare United na Ulinzi Stars. Kufikia sasa, baada ya raundi tatu za michuano, ni Zoo na Mathare ambazo hazijacheza mechi hata moja msimu huu, huku Gor Mahia ikiwa imecheza mechi mbili na Ulinzi Stars mechi moja. Kwingineko mtazamaji, ni kuwa timu ya taifa ya Kenya itakayoshiriki kwenye michezo ya Olimpiki ya Tokyo 2020 mwaka 2020 mtazamaji, itafanya mazoezi katika mji wa Kurume kabla ya kuanza kwa michezo hiyo iliyoahirishwa hadi mwaka ujao kwa sababu ya kuzuka kwa virusi vya korona. Kwingineko ni kwa kabla ya kuelekea mjini Kurume, timu hiyo itapata fursa ya kutumia viwanja na vifaa vya humuhumu nchini kwa maandalizi yake, huku Wizara ya Michezo na Kamati ya Olimpiki humu nchini ikinuia kuiandaa vyema timu hiyo kwa michezo hiyo. Timu zitakazoshiriki kwenye michezo hiyo, hata hivyo, zimeshauriwa kuwasilisha mapendekezo ya viwanja vya mazoezi kwa Wizara ya Michezo kabla ya tarehe 24 mwezi huu, huku uwanja wa Kasarani ukiwa tayari umeidhinishwa kwa mazoezi hayo.
Michezo ya Olimpiki ya Tokyo mwaka 2020 itaandaliwa baina ya tarehe 23 mwezi Julai na Agosti 8 mwaka ujao nchini Japan, huku wanamichezo zaidi ya 11,000 wakitarajiwa kushiriki katika fani zaidi ya 40. Na mtazamaji, kufikia hapo ndipo tunatamatisha Darubini ya Channel 1 hii leo. Hivyo basi tunaenda kukuletea mjadala ule ambao unaendelea katika bunge la Senate kuhusiana na mswada kutaka kumng'atua mamlakani gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko. Vile vile Tilio Marco anakuletea hali ya hewa. Nimekuwa wako hii leo Sarafina Robi, mwenzangu wa ishara ni Lucy Mwaura. Kuwa na usiku mwanana.
Hali ya ukavu, mtazamaji, inatarajiwa kuendelea kushamiri katika maeneo mengi ya nchi isipokuwa sehemu chache za mwambao wa pwani ambako kunatarajiwa kuwa na rasharasha za mvua. Shukran sana kwa kujiunga nami kwenye utabiri wa hali ya hewa. Jina langu ni Tilio Marco. Maeneo ya Bomet na Narok kunatarajiwa kuwa na rasharasha za mvua leo usiku, na itakapotimu kesho asubuhi, vipindi vya jua vitashamiri katika maeneo mengi ya nchi kuanzia kaskazini mashariki, maeneo ya Mandera, Garissa, Wajir na Isiolo, na pia maeneo ya Rift Valley, maeneo ya kati na maeneo ya Nairobi. Lakini mwambao wa pwani kunatarajiwa kuwa na rasharasha za mvua katika sehemu chache za kaunti ya Mombasa. Tukiangazia jinsi hali itakavyokuwa nyakati za alasiri, ni kwamba vipindi vya jua vitaendelea kushamiri katika maeneo mengi ya nchi, lakini maeneo ya Kisii, Kericho na Narok kunatarajiwa kuwa na rasharasha za mvua na ngurumo za radi. Mwambao wa pwani kutaendelea kuwa na rasharasha za mvua katika sehemu chache, hasa katika kaunti ya Mombasa. Tukiangazia viwango vya joto, ni kwamba kaunti ya Mandera itafikia nyuzi 37, maeneo ya Lodwar kutafikia nyuzi 36, kaunti ya Nairobi itanakili kati ya nyuzi 26 na 16. Na mtazamaji, ni hayo tu kwa sasa. Hadi kesho majaliwa yake Maulana, na kuacha na utabiri wa hali ya hewa katika ngazi za kimataifa. Alamsiki.
Vera Beauty College.
Vera Beauty and Fashion College, with branches in Nairobi,